Wapinzani na waungaji mkono wa Amy Coney Barrett walikabiliana nje ya jengo la mahakama ya juu hapa Washington mnamo wiki hii nzima, wakati jaji huyo akihafidhina akikabiliwa na maswali magumu kutoka kwa Wademocratic, kwa mfano ikiwa atajiondoa kwenye kesi ambazo zinaweza kuwa na athari katika matokeo ya uchaguzi wa Novemba.
I will apply the factors that other justices
Nitatumia sababu ambazo majaji wengine wanayo mbele yangu kuamua ikiwa mazingira yaliyopo yanahitaji kujitoa au la, lakini siwezi kutoa uamuzi wa kisheria hivi sasa juu ya matokeo ya uamuzi ambao nitachukua.
Uteuzi wa majaji wa hafidhina ni ahadi muhimu ya kampeni kwa Rais Donald Trump, ambaye mara nyingi huchukulia kwa msimamo wa kiitikadi.
If Joe Biden and the Democrats take power, they
Kama Joe Biden na Wademokrat watachukua madaraka, watajaza mahakama ya juu na watu wenye msimamo mkali wa mrengo wa kushoto ambao watabadilisha kabisa mfumo wa jamii ya Marekani kutoweza kutambulika tena.
Hivi sasa Trump yupo nyuma katika utafiti wa maoni na mara nyingi anadai njia pekee atakayopoteza dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden ni ikiwa kuna wizi kwenye uchaguzi. Kukiwepo tayari mashtaka kadhaa yanayohusiana na uchaguzi ambayo yamewasilishwa mahakamani, basi matokeo yanayokaribiana katika majimbo yenye ushindani mkubwa maarufu kama swing state yanaweza kumaanisha mazingira kama yale yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2000 kati ya George W. Bush na Al Gore, ambapo matokeo yaliamuliwa na kura ya mahakama ya juu Marekani. Kauli za Trump na baadhi ya Republican zinaonyesha kwamba Barrett lazima athibitishwe ili kuhakikisha mahakama inawatolea uamuzi unaowapendelea wao katika kesi za baada ya uchaguzi. Hii inaleta sura mbaya, alisema mtaalamu wa katiba Adam White.
If you add more and more seats, you're going to have small coalitions that have to engage in sort of compromise and I won't say bartering, but it'll look less and less like a principled body of decisions and more and more.
Ukiongeza viti zaidi, utajikuta na miungano midogo ya majaji watakaolazimika kuridhia, na hivyo itaonekana kuwa ni chombo cha maridhiano ya kisheria na wala si chombo cha misingi ya kisheria.
Ikiwa Barrett atathibitishwa, kutakuwa na majaji 6 walioteuliwa na marais wa Republican na watatu walioteuliwa na marais wa Democratic. Kama Biden anashinda, Wademocratic wengine wanamtaka apanue nafasi kwenye mahakama hiyo ya juu na kuteua majaji zaidi, wakisema kwamba itasaidia kusawazisha msimamo wa kiitikadi katika mahakama. Wa Republican wanapinga vikali hilo. Idadi ya majaji haijawekwa kwenye katiba, lakini kumekuwepo na majaji 9 tangu mwaka 1869. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Let's go get 'em! Let's